Kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo Machi 8 ya kila mwaka, kituo cha afya cha Medewell kilichopo wilayani Kibaha mkoani Pwani kinatarajia kuendesha zoezi la upimaji wa magonjwa mbalimbali hospitalini hapo kwa wanawake na kutoa matibabu bure kwa wale watakaogundulika na magonjwa mbalimbali. Akizungumza na Pwani Media, mganga mkuu wa kituo hicho Dr. Morris Mwanyika amesema.
Kufika katika vituo vya afya mara kwa mara kwa uchunguzi kunamsaidia mtoa huduma kuweza kumweka katika uangalizi mgonjwa wake na kuweza kuzuia magonjwa kabla hayajampata, magonjwa kama kansa ya shingo ya kizazi, kansa ya matiti na magonjwa mengine mengi. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wanawake wote wafike kituoni hapa tarehe 6 na 7 kama walivyotangaziwa ili waweze kupatiwa huduma stahiki.
Kwa upande wake, muuguzi mkuu wa kituo hicho Bi Hamida Faidha amewataka wanawake kutumia fursa hiyo kujitokeza katika kituo hicho kupewa ushauri, vipimo na matibabu.
Kambi yetu hii ya bure ya ushauri na matibabu ya magonjwa ya wanawake inalenga kuunga mkono juhudi za serikali na wadau wengine wa afya na mwanamke hapa nchini katika kuboresha huduma za afya ya mwanamke na jamii nzima ya ujumla.
Sisi Medewell tutatoa huduma hizo bure, kuchunguzwa afya. Jamani, utakuwa pengine una viashiria, hujafikia kwenye ile kuwa na kansa ya shingo ya kizazi, lakini una viashiria vya mwanzo, vikigunduliwa mapema ukatibiwa, unakuwa umefanyaje? Umefanyaje? Umepona.
Naona ni fursa nzuri, nimefurahia. Washawishi wakina mama mitaani huko waje kwa wingi wapate huduma hii. Kwa hiyo ni fursa kwa kina mama wa Kibaha. Kwa hiyo tumefurahia sana.
Tumetuhudumia vizuri, tumeanza kliniki hapa vizuri mpaka tumejifungua, mpaka leo tumebeba watoto tunahudumiwa vizuri.
Mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media. Kutoka katika kituo hiki cha afya cha Medewell kilichopo wilayani Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.